Anafanya subject gani? Mwalimu amegusia, amesema kuna registration ya grade 10 CBA registration inafanyika saizi, hata saizi imebaki siku chache kukamilika. Tumeweza kuregister watoto 331 grade 10. Ni vizuri mzazi, kabla utoke hapa leo, huyu mwanafunzi akuoneshe kwa hiyo nominal roll yao, uone kwamba amekuwa registered, kwa sababu ikifika mwezi wa 9 registration itakuwa imekwisha, ukirudi third term. Sasa kama hatakuwa registered itakuwa ngumu sana sisi pengine utaenda mpaka Nairobi. So angalia vizuri, waangalie, tuangalie na wewe. Na wale hawajakuja wazazi pia, kama unajua kuna mwanafunzi hapa umweleze hivyo. Umesikizana wazazi? Registration is a collective responsibility na tusiachie walimu peke yao. Hao wanafunzi wakati wa registration tumekuwa tukifanya hadi juzi. Wengine wao tumekuwa tunatafuta tu mpaka nyumbani. Hatuelewi ni kwa nini kuna watoto hapa wazazi wanakaa nao nyumbani ili hali ni wanafunzi. Mzazi, tafadhali ensure that mtoto ako shule. Vitu kama registration isikuwe inasumbua. Tumekuwa tunaitisha kwa sababu pia hao wanafunzi wengine vile shule ilitolewa from, ilikuwa promoted from secondary school to senior school, pia wanafunzi nafaa wakuwe registered. So tumekuwa tunaitisha birth certificate kwa wazazi na kitambulisho wa mzazi na majina ya mzazi, namba za simu. Baadhi ya wazazi wamekuwa cooperative, wametusaidia, tumeingiza watoto, lakini tumekuwa na shida wazazi wa form 3. Form 3 wazazi wamekuwa ni cooperative sana. Wanafunzi hadi saa hizi hawana birth certificate na wako form 3. Inatakana wakuwe registered for KEMIS. KEMIS tumeregister form 3 na form 4. Form 4 hao tumemaliza, iko sawa, lakini form 3 ukiuliza mtoto documents anasema ziko nyumbani. Ukimpea leave utakienda nyumbani, unapata tena anarudi anasema baba alisema hakuna. Jambo lingine sasa, before niende kwa jambo lingine, wazazi tafadhali, kwa record ya mwanafunzi, kwa faili ya mwanafunzi, ensure mwanafunzi wako ako na result slip ya class 8 na birth certificate, na kama ni vizuri na photocopy ya kitambulisho yako, aidha kitambulisho ya mama au baba. Kuna wengine hapa wazazi wao ni babu, pia iko sawa. Kama wazazi hakuna, babu pia anaweza tumia document yake. Mimi hapa shule nasimamia, niko kwa ofisi ya discipline, tunasaidiana na Madam Deputy Administration. Kuna vitu kadhaa nataka kugusia kwa haraka tu kwa sababu ya muda. Hawa wanafunzi hapa shuleni kuna communications huwa tunafanya nyumbani. Communication mara mingi huwa tunatumia class teacher. Mzazi ni vizuri ukuwe na namba ya class teacher. Kukiwa na communication kutoka shule ikuwa haraka sana. Kuna wazazi wengine class teachers wakiwapigia wanaanza kuuliza wewe ni nani. Saa zingine mimi mwenyewe hutuma message, kama jana nimewatumia message. Wazazi wangapi walipata? Kwa mkono tu. Hiyo ni vizuri. Kama hukupata.